Kwamba usiwahusudu wasio haki, USIWAONEE WIVU WASIO HAKI. Jioni ya leo tunaendelea na somo lile lile, yaani somo kuu, USIWAONEE WIVU WASIO HAKI. Lakini leo nitakuwa ninazungumza juu ya ukweli mkuu unaotakiwa kufahamika katika maisha ya kila mmoja wetu ili ufanikiwe na ifike hatua huwaonei wivu wenye haki wasio haki, bali wewe ndiye unayeonewa wivu. Tumeona katika neno la Mungu, na leo nataka nikuonyeshe ni kujitambua ya kwamba ulikuja duniani uwe baraka na tayari ulishabarikiwa. Ulikuja duniani uwe baraka na tayari ulishabarikiwa. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka ujione. Yaani hii ni kanuni ya imani. Jitambue, jifahamu kwamba ulikuja duniani uwe baraka na kwamba tayari umeshabarikiwa. Uko duniani kuwa baraka. Uko duniani kuwa baraka. Tutakwenda na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Hii ni simulizi ya mtu anaitwa Isaka. Kama hujajua, Mungu anamzungumzia Isaka kana kwamba anamzungumzia Ibrahimu. Mungu anamzungumzia Yakobo kana kwamba anamzungumzia Ibrahimu. Mungu anazungumzia wana wa Israeli kana kwamba anamzungumzia Ibrahimu. Kwa maana kwa Mungu tofauti yako na uzao wako haipo. Umebarikiwa, uzao wako umebarikiwa. Umelaaniwa na uzao wako utakuwa umelaaniwa. Ila sio watoto ndivyo utakuwa wewe. Watoto watakuwa wewe ulivyo. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 26 tutasoma kuanzia mstari wa 18. Mwanzo sura ya 26 tunaanza na mstari wa 18. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye. Ninapenda jioni ya leo tuwe na ufahamu huu. Ibrahimu ni mfano wa Mungu Baba na Isaka ni mfano wa Yesu Kristo. Ibrahimu alimtoa mwanaye Isaka kama vile Mungu Baba alivyomtoa mwanaye Yesu Kristo katika madhabahu. Isaka hakufa, Yesu alikufa lakini akafufuka. Inafanana na baraka ya Ibrahimu inakuwa thabiti kupitia tendo la Ibrahimu kumtoa Isaka kwenye madhabahu. Na Mungu anakuwa na uzao mkubwa kupitia kuzaliwa kwa kukufa kwa Yesu msalabani. Kwa hiyo unaona hapo mfanano, unaona hapo analogy, unaona hapo mlandano. Sasa katika Biblia, baada ya kumeelewa Ibrahim ni mfano wa Mungu Baba na Isaka ni mfano wa Mungu Mwana, unaelewa kinachozungumzwa hapo. Ibrahimu alikuwa amechimba visima na vile visima alivipa majina. Alichimba visima na vile visima alivipa majina. Lakini Ibrahimu alipokufa, vile visima vikazibwa, vile visima vikafukiwa. Yaani ni mfano wa vile ambavyo wewe Mungu amekuleta duniani uwe baraka.
Ukisoma Biblia yako vizuri, inapaswa wewe uwe nyota, na kila nyota ina utukufu wake, kwa maana wewe ni nuru inayong'ara gizani. Wewe ni nyota, na watu wengine wanaangalia kuzuka kwa nuru yako. Unapojitambua wewe ni nyota ya Mungu kwa ajili ya makusudi maalum ambayo Mungu anayo. Unanielewa? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nyota. Sasa neno la Mungu linasema hapa hivyo visima, tunaelewa visima kwa kuchota maji ya kisima mashamba yanazaa. Kwa kuchota maji ya kisima mifugo inazaana. Kwa kuchota maji ya kisima unaweza ukatokea hata mji. Miji siku nyingi ilikuwa inaandaliwa na kukua maeneo ambako watu watapata maji, maeneo ambako watu watapata chakula. Huko ndiko miji ilikuwa inafanywa, maeneo ambako watu wanafanya biashara kirahisi. Sasa siku zile maeneo yenye visima ndiyo yaliyokuwa yana watu. Sasa walipokuwa wamechimba visima, maana yake hivyo visima ni baraka kwa watu. Na ukisoma maandiko yako maeneo ambako maandiko yanamtaja mtu anayemwamini Mungu kuwa ni kisima. Anaweza akawa ni kisima chenye maji, anaweza akawa ni kisima kisicho na maji. Kama uko duniani hui baraka kwa yeyote. Wewe kazi yako ukitokea watu ndio wakubariki, yani wakusaidie. Hujawahi kuwa msaada kwa mtu mwingine, wewe umekuwa ni kisima kisicho na maji. Na maana yake unakataa utambulisho wako wa kwamba wewe ni baraka duniani. Yaani kuna watu wengine tumejibadilisha majina, tunajifanya kuwa ni mizigo badala ya kuwa baraka. Nimesema hivi, ulikuja duniani kuwa baraka, labda kwa kuimba, labda kwa kuchora, labda kwa kuwa fundi wa kujenga majumba, au kuwa fundi wa kutengeneza magari, labda kuwa mganga ukatibu watu hospitalini, au kuwa mtaalamu wa kutengeneza dawa zikaponya watu magonjwa wasioyajua, labda kwa kuwa kiongozi. Katika hayo yote, namna unavyokuwa baraka ndivyo unavyotengeneza fedha itayokufaa katika maisha. Lengo haliwi kuitafuta fedha, lengo linakuwa kuwa baraka, kwa sababu umekusudiwa kuwa kisima chenye maji, watu wapate uzima kupitia wewe. Ndivyo Mungu alivyokusudia. Lakini Ibrahimu alivyokufa, yani Mungu alivyokufa katika maisha yetu, yani maana yake sisi tukatenda dhambi, tukamsahau Mungu aliko, akawa kana kwamba amekufa, yani hayupo kwenye maisha yetu, na sisi tukawa tumekufa mbele za Mungu, hatupo kwenye maisha ya Mungu. Katika hali ile, mapepo hapa sasa wametajwa kama Wafilisti, wakapata nafasi ya kuvifukia visima. Kwa hiyo visima badala ya kutoa maji havitoi maji, kwa maana vimefukiwa. Unavyojiona huwezi kuwa na fedha ukawa baraka kwa watu, huwezi kufanya kitu ukawa baraka kwa watu, ni kwa sababu shetani amefukia kitu. Kuna kipawa kimefukiwa, kuna jambo ambalo liko kwenye maisha yako lingekuwa baraka. Hivi unajua kwamba duniani kote wanaofanikiwa ni wale wanaoweka sokoni vipawa na karama zao. Kwani Michael Jackson alikuwa milionea kwa nini? Hakuwa milionea kwa uhuni, ila alikuwa milionea kwa mziki. Ingawaje mziki ulifanyika katika namna za giza.
Lakini hata angekuwa upande wa pili wa Yesu, bado mziki ule ungempa fedha. Mbona watu kama wakina Sinach wanatengeneza mamilioni kwa kuimba? Ina maana ni kipawa kimekuwa kazini. Lakini kuna wengine wanavyokuwa chini ya uvuvio wa Ibilisi, hata tu kuwa na kipawa kikafanya jambo la maana inakuwa hakuna. Mtu anaishia kuwa mlevi, anaishia kujiharibu kwa madawa kulevya, anaishia kuwa mwizi, anachoma moto, anaishia kuwa mjambazi, watu wanamchoma moto. Nilikuwa jana naongea na bwana mdogo wangu, ananieleza juu ya mtu mmoja tuna ukaribu katika familia upande wa mama yangu. Anasema yule walimchoma moto kwa sababu alianza wizi. Unaona, kijana tu wamemchoma moto kwa sababu alianza wizi. Na ndugu yake fulani na yeye walimchoma moto. Yaani ni kama vile familia inakuwa katika madhabahu chafu, katika laana mbaya. Yaani ndugu wameuawa kwa kuchoma moto, ndugu wawili wote kwa sababu wanakuwa wezi. Mama yao fulani naye aliuawa kwa sababu alionekana ameanza kuwa mchawi. Kijiji kikamkataa, wakamuua. Unaona, hii ninataka kukuonyesha tu kwamba kisima kimefukiwa. Lakini Yesu alivyokuja katika maisha yetu, ndiyo Isaka akavichimbua vile visima vikaitwa kwa majina vilivyokuwa vinaitwa kabla havijafukiwa. Hebu sema amen. Kwa hiyo mpango wa Mungu ni kwamba uwe baraka namna ulivyokusudiwa. Sio baada ya kuwa umeenda chuoni umerudi. Sio baada ya kuwa umeolewa umekaa na mume. Sio baada ya kuwa umeoa ukawa na mke. Mungu alivyokukusudia hata kabla dunia haijakuweko. Mungu alikukusudia nini? Na hivyo ndivyo Yesu amekuja kukufanya uwe vile ulivyokusudiwa na Mungu toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisima kinachosababisha maji kwa watu wengine, mti wenye matunda, nyota yenye nuru, ndivyo Mungu alivyokusudia wewe uwe. Sasa ukishajitambua wewe ni mtu uliyekuja duniani kuwa baraka, unapaswa kuelewa mambo matatu. Isaka alipotengeneza hivyo visima na vile vilivyochimbwa na baba yake akavichimbua, akaviita majina yale yale. Ndio hapo unaposema wewe ujitambue kwamba ni mtu uliyekuja duniani kuwa uliyebarikiwa, mwenye jina. Jina ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Ujitambue ni mtu uliyebarikiwa. Tembea ukijua wewe ni mtu uliyebarikiwa, na baraka juu yako ni kubwa kwa namna ambayo uwezekano wa mkosi kutokea haupo. Uwezekano wa kitu chako kutokufanikiwa haupo. Wewe ni mbarikiwa. Tembea ukijua hivyo. Unajua ni kwa nini unafuga mifugo haizai? Ni kwa nini unakuwa na shamba na shamba halitoi faida? Ni kwa sababu hujitambui. Nataka nikwambie hivi, ukijitambua, kwa sababu wewe una mamlaka ya Mungu ukiwa duniani. Ukilima shamba hakuna sababu lisizae. Ukiwa na duka hakuna sababu lisiwe na faida. Ukiwa na mifugo hakuna sababu isizae. Sema tu sisi wakati mwingine tunashirikiana na watu wanaohujumu baraka tulizopewa. Hapo tu napo nitakuwa na somo lake siku nyingine. Kuna watu unaokuwa nao ushirika wanakuwa ni wahujumu wa ulichokusudiwa na Mungu. Umenielewa mtu wa Mungu?
Unakuwa ushirika na mtu ambaye anasababisha mifugo yako inakufa. Unakuwa na ushirika na mtu ambaye anasababisha mazao yako hayazai kwa sababu anakataa kupalilia, na wewe umempa fedha za kupalilia. Lisipozaa shamba lile, sio kwa sababu huna baraka, ni kwa sababu ulikuwa na ushirika na mtu anayehujumu baraka uliopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia neno la Mungu, kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya 10, anasema maneno yafuatayo. Mithali sura ya 10. Haliabosha Yesu kanto ribakosika anterebekusha kanala mayando rabosa kintu narimayanta. Mstari wa 6, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Baraka humkalia mwenye haki kichwani. Baraka humkalia mwenye haki kichwani. Mstari wa 22, hiyo baraka ya Bwana hutajirisha. Mstari wa 22, wala hachanganyi huzuni nayo. Kwani baraka ni nini? Baraka ni ng'ombe? Hapana. Baraka ni nini? Baraka ni dhahabu? Hapana. Kwani baraka ni nini? Baraka ni fedha? Hapana. Kwani baraka ni nini? Ni mume? Hapana. Kwani baraka ni nini? Ni mke? Hapana. Baraka ni neno lililotamkwa juu yako, neno linaloleta uwezesho wa kimungu wa kukusababisha wewe uwe vile ulivyokusudiwa. Hiyo ndio inayoitwa baraka, ambapo kinyume chake kuna laana. Wewe hapo baada ya kuokolewa na Yesu ukawa mwana wa Mungu, liko tamko la kimungu juu yako. Ukipenda unaweza ukasema tamko la kinabii juu ya maisha yako. Uko chini ya mamlaka ya neno la kinabii linalosema ubarikiwe, linalosema uwe kichwa, linalosema uwe juu tu, linalosema ufanikiwe. Hilo neno la Bwana liko juu yako. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kinasemaje? Mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Kwa hiyo hapa unaelewa baraka ni matamko. Hebu sema baraka ni matamko. Na ndio kazi ya mchungaji wako, ndio kazi ya nabii wako. Ukija ibadani, kazi yangu ni kukutamkia neno la baraka. Wewe kazi yako kulipokea kama neno la Mungu, kama Adamu alivyoambiwa. Aliambiwa nini? Zaa na kuongezeka. Ni lazima utambue unayo baraka ya Mungu, nguvu ya Mungu ya kustawi, kuongezeka. Na hii haizungumzi juu tu ya kuzaa watoto wanawake na wanaume. Inazungumza juu ya kustawi na kuongezeka kimiradi, kiuchumi. Unastawi. Hapa una mang'ombe, hapa una mambuzi, hapo una makuku, hapo una mgodi, hapo una mashamba, hapo una maduka, hapo una duka la kuuza magari, hapo una shamba sijui la nini. Ndiyo maana yake uzae na uongezeke. Hiyo ni baraka Mungu ameiweka juu yako. Sasa unapotembea uko ofisini, uko kila mahali, tambua hilo neno, mimi ninayo nguvu ya kustawi. Na kama nina nguvu ya kustawi, unasema kabisa, nikianza hapa kufuga mtashangaa, kwa sababu mifugo yangu itazaa sana. Kwa sababu unajijua una nguvu ya kustawi. Imetamkwa na Mungu juu yako, uzae uongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni ardhi utakayokaa imeagizwa kukutii. Hapa nitazungumza kwa upana, hoja nyingine tutaendelea siku nyingine. Tambua hivi, ardhi utakayokuwa umemiliki kwa ajili ya shamba, kwa ajili ya duka, kwa ajili ya kiwanda, kwa ajili ya ufugaji, kwa ajili ya nini chochote, tambua imeamriwa ikutii. Imeamriwa izae kwa ajili yako. Yaani hupaswi kutembea na fikra na mawazo tofauti. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba ukijitambua wewe ni mbarikiwa wa Mungu, hivyo ndivyo itakavyokuwa halisia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ardhi imeagizwa. Mstari wa 28 umesema mkaijaze nchi na kuitiisha. Kuitiisha maana yake imeamriwa nchi ikusikie. Ardhi imeamriwa kukutii. Kukutii maana yake ukipanda mashamba, ukipanda mazao, mazao yaitike. Kukutii maana nini? Ukifuga mifugo, mifugo ikutii, iitike, iwe na faida. Imeamriwa na Mungu, imeamriwa hivyo. Hebu angalia sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, mstari wa 12. Biblia inasemaje? Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Ukisoma Biblia ya Kiingereza limetumika neno jingine, sio haitakupa mazao yake, amesema haitakupa nguvu yake. Ardhi inayo nguvu, na nguvu yenyewe ni nini? Kila unachokihitaji kimefichwa ndani ya ardhi. Fedha na dhahabu iko ndani ya ardhi. Magari yako yako ndani ya ardhi. Nyumba yako iko ndani ya ardhi. Vitu vingi viko ndani ya ardhi. Wakati Mungu anataka uwe na miti, anataka uwe na matunda, alisema na ardhi. Wakati alipotaka uwe na mifugo, alisema na ardhi. Na hata vitu vingine vyote vingi tunavyovihitaji vipo kwenye ardhi. Hata afya yako iko kwenye ardhi. Ndiyo maana unakula mimea, hiyo ni ardhi. Ndiyo maana unakula wanyama, hao ni ardhi. Hayo maharage tunayokula ni ardhi. Na hii pesa tunayoringa nayo ni ardhi. Ina maana ardhi ikikukataa hauna kitu, ikikukubali una kila kitu. Sasa wewe baada ya kuokoka, ardhi imeagizwa ikutii. Lazima itatoa nguvu yake, lazima itazaa matunda yake. Ardhi imeamriwa na Mungu.
Wewe tembea ukijua hivyo, shamba lako lazima lizae. Mimi mke wangu anajua, huwa anasema kila siku. Mwanzoni alikuwa hanielewi sana, lakini sasa amenielewa. Mimi nikienda kule shambani nasema chochote nitakachopanda lazima kitazaa, chochote nitakachofuga lazima kitastawi. Na ndivyo ambavyo imekuwa toka tumekaa pamoja. Ana ushahidi huo. Hakujawahi kuwa na kitu ninachofanya kwa mikono yangu kikaacha nikiwa. Sio kwa sababu nina tofauti, ila ni kwa sababu hiyo kitu naiamini mwangu kwamba kama ni kuku lazima watazaa, kama ni mbuzi lazima watazaa, kama ni ng'ombe lazima watazaa, kama ni shamba la mahindi lazima litazaa. Siku lisipozaa ni kwa sababu watu nawaweka wanisaidia wameamua kuhujumu, lakini wasipohujumu wakafanya ninachowaambia, haijawahi kutokea ninachokifanya kikashindwa kufanikiwa. Amini namna hiyo. Niliwahi kuona faida ya hiki nakisema. Mwaka fulani nilivyokuwa nimemaliza form 4, tukiwa tunangoja kwenda form 5, tulikaa muda kidogo nyumbani. Sasa kilichotokea, nikalima mpunga eneo dogo tu. Watu walikuwa wanashangaa kwa sababu ukiingia mle kwenye shamba kama wewe ni mfupi, wale mnaojua mipunga inavyokuwa, ile ilikuwa ni ajabu, kwa sababu mtu mfupi akiingia ndani ya ule mpunga haonekani, wakati mpunga ni zao fupi, lakini mpunga ulirefuka sana, na ikawa unaweza ukaweka chochote juu ya masuke hakianguki. Yaani eneo dogo lilizaa mipunga mingi. Mahindi je, watu walikuwa wanapita wanashangaa, wanashika mikono hivi, wanasema huyu kijana ameenda shuleni kusoma au ameenda kujifunza uchawi? Kwa sababu kule hawaamini kwamba utafanikiwa bila nguvu ya giza. Na mwaka ule nilifuga kuku, yaani muda wote niliokuwa nyumbani, kila siku mimi nilikuwa nachinja kuku, halafu naenda shamba, tunakula nyama ya kuku kila siku, na kuku hawakuisha. Kijiji kikaingiwa na ugonjwa, kuku wote wakafa. Lakini nyumbani kwangu kulikuwa na kuku 250. Hao ni kuku wakubwa wale. Sasa unafikiri nikawa ninauza kuku wa kwa bei ninayotaka, na ni watu wakija nawaambia kabisa, mikono yangu imebarikiwa, chochote nitakachofanya lazima kistawi. Na haya mambo ni mambo natakiwa uyaseme mara kwa mara, kwa sababu hiyo ni kanuni ya imani. Halafu lazima uliweke ndani ya moyo wako, uliamini, utembee nalo. Umekuja duniani kuwa baraka, umekuja duniani kuwa baraka. Na nataka nikwambie hivi, dunia nzima inasikiliza, dunia nzima inasikia, dunia nzima inatii kila ambacho wewe unakiamini, wakati kumbe ni kitu kilichowekwa na Mungu ndani mwako. Hebu sema amen. Sema tena amina. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe tembea ukijua namna hiyo, na hivyo ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Kila ulifanyalo litafanikiwa, litastawi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuja duniani kuwa baraka na umeamini hiyo baraka kwamba uko nayo. Kabla hatujaendelea sana, ninataka tu nikwambie hivi. Huendi kutafuta pesa kwenye shamba. Huendi kutafuta pesa kwenye kulima. Huendi kutafuta pesa kwenye godi. Hata unavyoenda kazini, ajiriwa, huendi kutafuta pesa.
Pesa huendi kuzitafuta kwenye biashara, iwe ya mitumba, iwe ya maduka, iwe unaenda Uchina kununua vitu kuja kuviuza huku, huendi kutafuta pesa huko. Ukifanya hivyo hutafanikiwa kabisa. Ni lazima ujitambue kwanza, pesa ninayo. Lazima ujitambue kwanza kwamba utajiri ninao, na unavyotoka ni kwa ajili ya kutafuta njia ya kuudhihirisha, yaani ulichonacho kionekane. Kwa ninaenda kulima mihogo ili nilichonacho kionekane. Ninaenda kufuga kuku ili nilichonacho kionekane. Nimeamua kuwa nauza magari ili nilichonacho kionekane. Huko ndiko wazo la Bwana linanielekezea nipite kwa ajili ya kufanya nilichopewa kidhihirike. Ninachokuwa nacho sikitafuti mbinguni, ndio maana wala siombi maombi ya kufanya nilichopewa na Mungu kitoke mbinguni kinifuate. Ninacho tayari. Maombi yangu ni ya kukifanya kidhihirike. Nitakidhihirishia wapi? Ni magharibi, ni kaskazini, ni kusini, ni mashariki. Mtu anayetoka na fikra hiyo anaweza hata akafanikiwa kwa chapati tu, anaweza hata akafanikiwa kwa mandazi tu, kwa sababu anaamini anavyo tayari. Na mtu wa namna hii hana mshindani. Unashindana na watu na wanakushinda kwa sababu wewe unaamini hivyo. Umeenda kutafuta kitu ambacho mtashindania, kitu ambacho mtanyang'anyana, wakati baraka ya Mungu katika maisha yako haiwezi kuchukuliwa na mtu. Haijawahi na haitatokea. Ulivyobarikiwa ndivyo hivyo hivyo. Sema utakapofika kwa Mungu utashangaa mambo uliyokusudiwa kufanya hujayafanya, kwa sababu ulikuwa mzembe, kwa sababu hukutaka kujua umepewa nini. Usidanganyike na yale maneno ya Ayubu aliyosema, duniani alikuja nikiwa uchi, ukadhani ina maana ya kwamba umekuja duniani ukiwa maskini na utarudi kwa Mungu ukiwa maskini. Hilo linasema tu ulikuwa uchi. Ni sawasawa na pipa linaweza likawa uchi, yani maana yake halijafunikwa nguo, lakini ndani lina dhahabu. Linaweza likawa pipa liko uchi ndio, lakini ndani lina maji. Linaweza likawa uchi, halijafunikwa kitu, lakini ndani limewekewa hazina. Sasa na wewe ulikuja duniani ukiwa uchi, lakini ulikuja ukiwa umejaa, unavyo vingi mno, na hakuna uovu, hakuna ubaya duniani unaweza kutosha kuharibia ukaisha. Hata mtu akiiba amechota kidogo tu kwenye ile chemichemi, hauishi wala hauishiwi. Wewe ni kisima kinachobubujika. Hata mtu akiiba, wewe hauishi. Si mnaona watu wanawaibia mamilionea hawa wanaishiwa, si bado wanaendelea? Ni kwa sababu ni kisima kinaendelea kububujika. Nataka wewe ulikuja duniani kuwa baraka, na hiyo baraka itaendelea kuwa unapojitambua. Unapojitambua ukaelewa ninavyo, ila huku kazini nadhihirisha tu, huku kwenye biashara nadhihirisha tu, hautakuwa na mshindani, na pesa itaanza kuitika kukufuata uliko, kwa sababu pesa iko ardhini, imeagizwa ikutii. Chochote unachofanya kitakuwa na faida, kitakufuata, kwa sababu wewe ni mtu mbarikiwa, na baraka ya Bwana inatajirisha. Mungu alishasema juu yako na akasema na juu ya ardhi yako. Kwa hiyo hiyo baraka ya Bwana inatajirisha. Lazima tu pesa haitakuwa na cha kufanya, ni kuja kwako na wewe utakuwa tajiri tu. No way, utatajirika tu. Sema Inahitaji muda. Muda wenyewe hatujui ni muda gani, lakini mwisho wa siku hautakufa ukiwa hujatajirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uelewe kitu hicho. Lakini kabla sijamaliza, ngoja nizungumze mambo yafuatayo. Katika sura ya 26 ya kitabu cha Mwanzo tunaona vitu vitatu ambavyo lazima tuvielewe. Isaka alivyochimba visima, kisima cha kwanza walikigombania. Nataka uelewe, katika hii dunia tulionayo kuna kanuni ya kutafuta kuchukua vilivyo vyako ili watu wajimilikishe. Unavyoishi ukae ukijua watu wa hivyo wapo na mazingira ya hivyo yapo. Kisima cha pili wakafanya fitina. Kwa hiyo kuna kugombaniwa vitu vyako na kuna kufanyia fitina, mambo mawili. Lakini jambo la tatu ilikuwa ni Rehoboth, kwamba anatengenezewa njia ya kuongezeka na kufanikiwa. Sasa maana yake nini? Pale unapodhani mambo yanafanyika kwa sababu mimi ni Emmanuel, hapo kutakuwa na kugombaniwa. Hapo unaposahau ni agano kati yako na Mungu. Unapojidhania kibinadamu, yote hayo nilikuwa nasema ujitambue, jitambue katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiweke utukufu kwa ubinadamu, kwa maana amelaaniwa mtu yeyote anayejiangalia mwenyewe. Amelaaniwa mtu yeyote anayemwangalia mtu. Kama nitamtegemea Mwombeki, nimelaaniwa. Na kama Mwombeki atajitegemea mwenyewe, amelaaniwa. Kama mimi nitakuwa na mtu ananitegemea, amelaaniwa. Na kama mimi mwenyewe najitegemea, nimelaaniwa. Mambo ya ufalme wa Mungu, Mungu hataki kujitegemea, umtegemee Mungu. Lakini pia hataki wategemee wanadamu, anataka umtegemee Mungu 100 kwa 100. Jicho lako liwe kwa Mungu 100 kwa 100. Ukifanya hivyo, Biblia inasemaje? Kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 17, USIWAONEE wivu wasio haki. Kanuni zao ni tofauti na wewe ni tofauti. Sasa zifuate kanuni za ufalme wako. Biblia inasema hivi katika sura ya 17. Biblia inasemaje? Mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Huwezi kumtegemea mwanadamu halafu moyoni usimwache Bwana. Ndio maana unakuta watu wengine wana debate nyingi. Siwezi kutoa zaka, siwezi kutoa sadaka, sadaka hizi ni kutajirisha wahubiri, sijui nini. Wana maneno mengi. Ni kwa sababu anajiangalia mwenyewe na anajitegemea. Hataki kumtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu hutaona sababu ya kutoa sadaka, hutaona sababu ya kutoa kikumi, hutaona sababu ya kuomba. Maombi ya nini? Tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii. Yaani watu wanafikiri wanaambizana vitu vya maana sana. Kwani hujaona watu wanaofanya kazi kwa bidii na bado hawafanikiwi? Hujawahi kuona watu wanasoma wanakesha na bado wanafeli? Tunahitaji mkono wa Mungu. Sasa mkono wa Mungu tunaupataje? Amesema katika mstari wa 6, Maana atakuwa kama fukara nyikani. Kutokumtegemea Mungu hukufanya uwe fukara, tena uwe jangwani. Hataona yatakapotokea mema. Fursa. Wanaofanikiwa ni wale ambao jicho lao linapewa kuziona fursa. Hivi unajua kunaweza ukawa na kitu kinauzwa 10,000 hapa, lakini ukapewa jua, nikienda tu Maswa hapo nitakuta hicho hicho kitu kinauzwa 1,000. Pamoja na gharama za usafiri, nikikifikisha hapa naweza nikapata hata faida ya mara nne. Hiyo fursa ukiielewa ukaiwahi, tayari si umetoka. Ni swala la fursa. Sasa ni Mungu ndiye anayefungua uzijue fursa. Ni Mungu anakufanya uijue fursa. Ni Mungu anayezifungua. Ni Mungu anayefanya mambo yaliyojificha yaonekane. Ni Mungu. Hivi unaweza ukasemaje juu ya baba mmoja aliyekuwa na shamba lake la kawaida? Mvua ziliponyesha, alipoenda kwenye mti mmoja ndani ya shamba lake akakuta dhahabu zimezunguka kwenye ule mti. Ina maana zile dhahabu zilikuwepo na mvua ile imezifanya zifukuke. Akaenda akauza. Mvua ikanyesha tena, akakuta zinawakawaka, akaenda akauza. Sasa watu wa kule kwetu wana ugonjwa mmoja, akipata fedha hawajui kitu kingine, wao benki yao ni mifugo. Kwa akaenda kununua ng'ombe. Sasa mtu ambaye hakuwa na ng'ombe, ghafla na ng'ombe kule wanaamini ameanza kuwa mwizi. Kwa hiyo wakakusanyika kijiji kizima, sema mali hii unaipata wapi? Umeanza kuwa mwizi. Na wakijua umekuwa mwizi, siku hiyo hiyo unakufa. Hawaogopi serikali itafanya nini. Siku hiyo hiyo unakufa. Na serikali inajua mambo ya watu wengi, hata haijulikani nani atakuwa amekuua, hata huwa hawafanyi kitu. Kuna baba mmoja walimchukua wakaenda naye maporini huko, wengi wengi wakashika mkono huu na wengine wakashika mkono huu, wakaanza kuvuta, wanavuta wanavuta, Baadaye waliposikia tu pa, wakamwacha. Hakuchukua muda akawa ameshakufa, kwa sababu alikuwa ameshaanza kuwa mwizi, tena anatumia silaha. Ana bunduki ameikatakata, imebaki kadogo, ana namna anayoificha, alafu kuna wakati anatisha watu, anawaibia. Walichofanya ni hicho tu. Saa ambayo hana bunduki, wao wakammaliza kwa njia hiyo. Mwingine walimpeleka porini, wakachukua hizi katani. Katani si unaona zina kama kamkuki. Wakamchoma choma tu hivi, chan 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 chan, wakamwacha. Hakuwa hai, akafa. Hivyo ndio wanavyofanya wezi kule. Sasa wakamwambia, wewe umepata wapi hizi mali? Akamwambia, jamani, mimi pale shambani kila ikinyesha mvua nikienda pale chini ya mti nakuta kuna vitu vinawakawaka. Nilivyopeleka kwa wanaojua wakasema ni dhahabu, kwa hiyo nimekuwa nanunua. Sasa ni nani? Walivyojua hivyo wakaanza kuchimba, ukawa mgodi. Lakini ni fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu mwenye hizo mali anaweza kufanya hiyo fursa uione. Shida ni kwamba hiyo kanuni haijafungwa kwamba madam tu umeokoka. Wewe ukielewa hiyo kanuni inafanya kazi hata kama hujaokoka, kwamba ulikuja duniani kuwa baraka na ukajielewa kwamba mali hiyo unayo ndani, hiyo kanuni inafanya kazi kwa yeyote bila upendeleo. Sasa wana wa Mungu tuamke, mbingu na dunia ni mali ya Bwana, na ni nani atapenda ampe kwanza? Ni wewe. Sasa tunapokuwa tumejisahau, ndipo hapo inapotokea kwamba wasio katika imani tulionayo wanafanikiwa, alafu sisi hatufanikiwi.
Tunaanza kuwaonea wivu wakati kanuni zipo wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uanze kuziona fursa kwa nguvu ya Mungu. Uanze kuziona fursa kwa nguvu ya Mungu. Mungu atakapoanza kufanya ni pale utakapojua si kwa nguvu yangu, si kwa akili yangu, sio kwa sababu mimi ni Emmanuel, bali ni kwa sababu ya neema ambayo Mungu amenipa. Ukaanza kutambua namna hiyo, vitu vyema vitaanza kuja na Mungu atasababisha uwe nayo nafasi, atakutengenezea Rehoboth. Sasa muda wangu umeisha, lakini nataka nikupeleke kidogo mbele kidogo kwenye hili somo. Angalia Zaburi namba 1. Zaburi namba 1. Ninazungumza juu ya mafanikio ya mwenye haki, na hapa nazungumza jitambue, ulikuja duniani uwe baraka, sio ubarikiwe, uwe baraka, na kwamba tayari ulishabarikiwa. Wewe ni baraka. Ibrahimu aliambiwa nitakufanya kuwa baraka na mataifa mengine watajibarikia kupitia wewe. Paulo anasema kabisa tumetajirisha wengi. Paulo anasema tumetajirisha wengi. Na mimi naweza nikasema hivyo, kuna wachache waliopita mikononi mwetu mambo wanyokea, na bado tunaendelea kusababisha na wengine mambo yao yatawanyokea. Ifike hata mimi nitasema tumetajirisha wengi. Inawezekana kwa kumlea mtu na kumwelekeza na kumwonyesha mambo ambayo asingeyaona akatajirika. Inawezekana. Inawezekana. Angalia Zaburi namba 1 inazungumza, utaisoma yote lakini kwa sababu ya muda ngoja mimi niruke baadhi ya vitu. Mstari wa 3, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Huyu ni mtu wa namna gani? Mtu ambaye haendi katika njia ya wasio haki. Huyu ni mtu wa namna gani? Ni mtu anayelitafakari neno la Mungu. Lakini kuulize, wewe huwa unatafakari nini? Mara nyingi wakati mwingine tunatafakari matatizo tulionao kazini, tunatafakari matatizo tulionayo nyumbani, tunatafakari vitisho vya kiafya, tunatafakari matatizo ya kazini. Lakini Mungu amesema tutafakari neno la Mungu. Utafakari neno la Mungu. Maana yake unalilazimisha linapita katika ufahamu, na yale unayotaka yatokee, hayo ndio yatafakari. Lakini unaweza ukatafakari jeneza kwa sababu umeambiwa unaumwa. Unaweza ukatafakari matatizo kwa sababu unayaona. Lakini kutafakari vitu vya kimungu wakati mwingine kuna ugumu. Ni kama kuogelea maji ukipingana na mto unakoenda. Ni kama kutembea ukielekea mahali ambako upepo unatoka. Kuna wakati upepo na nguvu, ukiwa unaenda upepo unakotoka inakuwa ngumu sana. Lakini hivyo ndivyo unavyotakiwa kufanya. Lazimisha akili yako iyawaze mambo unayoyataka. Kama unataka kujenga nyumba, iweke katika fikra hiyo nyumba, itafakari kila mara. Ndio maana wachoraji wa ramani wa siku hizi wanaochora mpaka wakaweka umbo la nyumba kwa kompyuta ni wazuri sana, kwa sababu wanakusaidia kuiona hiyo nyumba. Basi iweke mbele ya macho yako asubuhi, iweke mbele ya macho yako jioni. Moyo uanze kuona uhakika wa hicho kitu. Anza kuona unachokiona katika roho, unakitafakari. Katika kutafakari unakiumba. Hiyo kutafakari ina nguvu.
Ingawaje tumeitumia kwa upande wa hatari na hasara yetu. Kutafakari ina nguvu. Kwa mfano ninyi mnaotaka kuoa, ukitafakari milango ya kuoa itakuwa wazi tu. Ukitafakari milango ya kuolewa itakuwa wazi tu. Shida unaotafakari kwa upande mbaya, ukitafakari upande wa dhambi hautafanikiwa. Ukitafakari kwamba nakuwa na mke na familia nzuri yenye watoto watano wanaompenda Mungu, unajiona ukiwa unatoka nao na mke wako, unamuona mwanamke anayempenda Mungu na kumcha Mungu. Hivyo ndivyo unavyoangalia. Utashangaa siku itakapofika, hivyo ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu unao yatafakari moyoni ndiyo yatakayokuwa. Lakini ukiona waza wanawake wa siku hizi sio waaminifu, wanakuwa wanavunja ndoa, unawaza utakuja kuoa mwanamke atakayekuwa hivyo hivyo. Unaona? Lakini unaumba mambo yako, unaumba mafanikio yako. Na wale wenye maduka tayari, toka ukiwa unajua unauza, usitoke ukiwa unajua unaenda kujaribisha. Toka ukiwa unajua unaenda kuuza. Hata mnaotembeza bidhaa kama Jacqueline hapo, toka ukijua kwamba ninaenda kuuza, na ni vizuri wewe unajipangia tu kabisa, leo nitauza shilingi kadhaa, kesho nitauza shilingi kadhaa. Niliwapa mfano wa yule dada aliyekuwa anatoa zaka kabla hajauza, vile ambavyo duka lake lilikuja kuwa maduka mawili, na alikuwa anauza nje tu mpaka likaduka, mpaka jengo likawa duka kabisa. Hii ni nguvu ya imani. Kama unatoa zaka ya kile unachotarajia kitatokea, na alikuwa anakuja Jumapili amepata kile alichokuwa ameamini na zaidi. Kwa maana nguvu itendao kazi ndani mwako inakupa unachoomba na zaidi, kwa sababu Mungu anaangalia unachowaza, maana yake unachotafakari. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini wewe ukiwa unakaa unasema, unajua sasa hivi watu hawana pesa, unajua rais amebana pesa, unajua bora kipindi cha fulani. Wewe endelea hivyo hivyo, kipindi cha nani, kipindi cha nani, wewe huangalie hayo. You are not controlled by the economy of these people. Wewe uko controlled na economy ya mbinguni. Nitawapeni haja zenu sawa sawa na utajiri wa serikali ya Tanzania, sawa sawa na utajiri wake yeye katika utukufu. Ndivyo ilivyoandikwa nani wa Filipi 4:19. Hakusema kwa kadiri ya utajiri wa serikali yenu. Ni kwa kadiri ya utajiri na utukufu wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo tutakuwa na mali kwa kadiri ya utajiri wa Mungu, sio kwa kadiri ya utajiri wa serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Serikali yenyewe unaipa kodi, halafu itegemee. Serikali inakutegemea wewe. Jamani, tunaelewa? Lakini mstari wa 6 anasema kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 23 mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hii ni mistari na maneno unatakiwa kuwa unaiambia nafsi yako kila siku. Kumbukumbu la Torati 8.
Narudi kwenye hoja ile niliyosema, ardhi yako imeamriwa ikutii. Kwa hiyo ukinunua tu ardhi ikawa ya jina lako, elewa mambo yote yamebadilika. Ukishainunua ikawa yako tu. Kwa wale mnaenda kwenye maeneo ya machimbo, wahakupa kwamba hapa ndio pako na hapa ndio pako, historia imebadilika. Anza kulitamka hili neno juu ya ardhi yako. Kumbukumbu la Torati 8 unaanza na mstari wa 7, unasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwa kuingiza katika nchi nzuri. Natembea na hili neno kwa imani. Nchi nzuri haijatajwa ni Kilimanjaro, kwa sababu wewe sasa hivi hauko Kilimanjaro. Nchi nzuri haijatajwa kwamba ni Bukoba. Ni kweli ukienda Bukoba unakuta ni nchi nzuri. Nchi nzuri haijatajwa ni Mbeya, na kweli ukienda Mbeya ni nchi nzuri. Lakini ninaenda kwa imani, neno la Mungu linavyosema, Mungu yuakupa nchi nzuri. Kama hujaweza kumiliki ardhi Kagera, hujaweza kumiliki ardhi Mbeya, hujaweza kumiliki ardhi wapi Njombe, umemiliki Dodoma. Hata kama unaona hakuna mvua, wewe amini hii ni nchi nzuri ambayo Bwana yuwa kuingiza, nchi nzuri. Kwa hiyo unasema asante kwa nchi nzuri ulionipa, e majeshi. Haleluya! Unaibariki ardhi yako. Neno la Mungu linaendeleaje kusema? Ni nchi yenye vijito vya maji. Hiyo hiyo nchi ambayo umeimiliki, bila kujali ni mkoa gani, Mwanza, ni Songea, ni wapi, wewe unaendelea kujua ni nchi yenye vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi. Hiyo nchi ni ya ngano na shairi. Hiyo nchi ni ya mahindi na mtama. Hiyo nchi ni ya mpunga na alizeti. Hiyo nchi ni ya maharage. Hiyo nchi ni ya vitu vyote vizuri ambavyo wanadamu wanavitaja, wanavitaka, unavitamka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulishangaa, tulifanya tu kitu kwa mfano tu na mzee Rwele. Kumbe Dodoma, yani hapa hapo kipanda viazi Ulaya vinastawi namna hii. Viazi Ulaya, Dodoma hii hii. Nenda pale kuna wamasista pale wanazalisha kahawa, hutaamini. Dodoma hii kahawa, hapa miuji tu kahawa. Ingekuwa zabibu nasema Dodoma ni nchi ya zabibu. Kahawa imestawi Dodoma. Nenda, kuna mtu mwingine kule amepanda migomba, huwezi kuamini, hata ya Bukoba haifui dafu. Dodoma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaibarikia ardhi yako, nchi ya migomba. Unaibarikia ardhi yako, unasema ni nchi ya mpunga. Unaibarikia ardhi yako, unasema ni nchi ya mbuzi, na itakuwa. Anaendelea kusema mstari wa 9, nchi utakayokula mikate humo pasina shida. Sio kula mikate tumbo linauma, kula mikate unakuwa mgonjwa. Yaani unakula chakula kile cha hiyo nchi, una afya, hakikuletei allergy, hakikuletei matatizo. Unakula mkate pasina shida, kwa sababu sisi mikate sio chakula chetu. Kwa hiyo tuzungumze ugali, ubwabwa, mikungu ya ndizi unaila bila shida. Viazi vitamu unakula bila shida, kwa sababu umebarikiwa. Kwa hiyo nafikiri baraka ni nini? Hata ukiwa na mabilioni kwenye akaunti, lakini kikileta chakula mezani huwezi kukila, ni baraka hiyo?
Hata kama una mabilioni kwenye akaunti, huwezi kukaa kwa raha. Ukikaa tu kiuno, ukikaa tu miguu, ukikaa tu jamani, ni nani? Ni raha. Amesema unapata chakula pasipo shida. Chakula una na chakula unakifurahia. Ndio maana mimi nilivyokuwa nimepanda miembe kule kwenye shamba langu ilipozaa, kwa sababu sasa nina daktari ndani na akawa amejua kwamba nimepimwa naonekana kama vile na shida ya sukari, akawa anataka kunizuia, baba usile maembe. Nikamwambia we kana udaktari wako huko huko, siwezi kulima shamba nikaweka miembe halafu nisiile. Litimie neno la kwamba nitapanda mashamba halafu nisile. Mimi sio mlaaniwa, nakula. Na siku hiyo sikula embe moja. Mimi ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kuacha kula kwa sababu ya kitisho tu cha daktari amesema kwamba kuna kisukari. Nakula. Nakula na mapapai nimeyapanda sasa hivi yanakuja, nakula. Natimiliza neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utapanda mapapai halafu usiale, sukari itapanda. No, nakula mapapai. Nakula maembe. Nakula ndizi. Oh, usile nyingi. Sasa nimezilima za nini? Nakula. Na hakuna tatizo linalotokea. Nakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo maandiko yalivyosema. Sasa ukiwa na mifugo halafu huli nyama yake, linatimia lile neno utafuga alafu atakula wengine. Maana yake nini? Basi usifuge. Wewe ni mlaniwa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nimalizie hapo, afu tutaendelea siku ya Jumapili ijayo. Anaendelea mstari huo, ukiwa na kitu ndani yake, nchi yake inafukuka mawe, inafukuka shaba, inafukuka madini. Kwa kila siku ukiwa ardhi yako ibariki, siku moja itatokea rubi, siku moja itatokea almasi. Jamani, hii kanuni inafanya kazi. Mungu amenibariki ile shamba langu pale. Wakati tunafikiria kuweka kisima, nikawa nasema Mungu, ardhi yangu umeibariki. Kila siku moyo wangu nawaza juu ya lile shamba lilipokuwa na kisima, kisima kiwe na maji. Yaani tuna kisima ambacho unapampu maji toka asubuhi mpaka jioni, maji hayaishi. Hiyo ndio baraka. Watu wengi tu wametengeneza visima vyao, kipampu masaa 2 tayari maji hamna. Kipampu masaa 5 maji hamna. Lakini tunaweza kupampu masaa, yani ni pampu ndio tuipumzishe, lakini sio maji yaishe. Hiyo ni baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baraka. Kwa hiyo tamka unachokiamini juu ya ardhi yako, na neno ndio hili. Kenneth Hagin anakwambia, asio Kenneth Hagin, Kenneth Copeland anasema walikuja wakapima kwenye ardhi yake, wakakuta mafuta, wakakuta na gesi. Alafu anasema mimi ni milionea, mimi ni tajiri. Kwanza kwenye ardhi yangu kumekutwa mafuta, kwenye ardhi yangu kumekutwa gesi. Nchi za wenzetu hata ukipatwa na hivyo hivi vya serikali ni mali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata kwenye nchi yetu hii, kama hiyo ni ardhi yako, watakuondoa kwa fidia. Haleluya. Watakuondoa kwa nini? Kwa fidia. Kwa hiyo utakuwa na kahela, haitakuwa kama mwanzo mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda unakunja mguu, unapiga mluzi. Bwana amefanya. Nchi yako itafuka shaba, itakuwa na mawe ambayo yananunuliwa na watu, itakuwa na vitu vya maana. Unaibariki kwa sababu nchi yako imeamriwa kukusikia. Haleluya. Wana wa Mungu, tutaendelea siku ya Jumapili. Ubarikiwe sana. Haleluya.